Tukiwa katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere katika maonyesho ya Sabasaba, mwishoni kabisa tukiwa tunafunga maonyesho haya, tumepata nafasi ya kufika kwenye banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, na hapa tumepokelewa na mkuu wa banda hili. Ataenda kujitambulisha, lakini pia ataenda kutuambia mjumuisho mzima wa maonyesho haya yamekuwaje wao kama bandari. Habari yako mkuu?
Nzuri sana, habari za kazi?
Salama kabisa.
Naam, mimi naitwa Nicodemus Thomas Mushi. Mimi ni meneja uhusiano na mawasiliano wa makao makuu ya Mamlaka ya Bandari Tanzania. Nafurahi sana kupata nafasi ya kuzungumza na nyinyi ili kuendelea kutekeleza mpango wa elimu kwa umma. Mpango wa elimu kwa umma ni utaratibu ambao tunautumia kuzungumza na wateja, kuzungumza na wadau, kuzungumza na wananchi kwa ujumla. Tunapokuwa katika sehemu za kazi, kipindi ambacho si cha maonesho kama haya, inakuwa kidogo kuna taratibu za kufuata ili uweze kutufikia, uweze kuzungumza na sisi, kufahamu shughuli tunazofanya, fursa zilizopo na changamoto mbalimbali, kutoa maoni na ushauri. Lakini kupitia maonesho kama haya, hii ni fursa ya kuwasiliana na sisi kwa njia rahisi zaidi. Tuko katika maonesho haya, unaweza ukatazama kuanzia mlangoni, unapokelewa kwa bashasha, unapokelewa katika namna ambayo inapendeza na hakuna vikwazo vyovyote. Kikubwa tu unachopewa ni taratibu za nini kinafanyika katika banda hili, na kimsingi tumeleta idara zote za Mamlaka ya Bandari katika maonesho haya. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya banda letu unaweza kufahamu kuhusiana na namna idara ya ufundi inavyofanya kazi zake, idara ya uhandisi kwa mfano, idara ya masoko, idara ya uhusiano pamoja na vitengo vyake mbalimbali, jinsi gani mteja, mdau au mwananchi kwa ujumla anavyoweza kupata elimu ya jinsi ya kushirikiana na bandari katika kufanikisha shughuli zake. Kama ni mwagizaji wa mzigo kutoka nje ya nchi au kama ni mwingizaji wa bidhaa mbalimbali kutoka masoko sehemu mbalimbali ulimwenguni kuja nchini Tanzania, iwe ni kwa ajili ya soko la Tanzania au kwa soko lililopo katika nchi jirani ambazo zinategemea bandari za Tanzania. Kwa hiyo tumetumia vizuri fursa hii, tumepata maelfu ya Watanzania waliofika katika banda letu na sisi tumeweza kuwapa kile walichohitaji. Tumehakikisha kwamba kila mteja aliyeingia katika banda letu ameondoka akiwa amefurahi, akiwa ameridhika. Wale walioacha mawasiliano wakitaka kuunganishwa na fursa mbalimbali tunakwenda kufanya hivyo, lakini wale waliotoa maoni na ushauri pia tumewasikiliza. Naweza nikasema kwamba kupitia maonesho haya tumepata fursa kubwa sana ya kuichukua bandari na kuipeleka kwa wananchi. Leo bandari imekuwa ni chombo ambacho wananchi wanazidi kukifahamu na kukielewa, lakini vile vile wanapata nafasi ya kujua kwamba ziko fursa mbalimbali wanazotakiwa kuzitumia ili kunufaika na mamlaka hii. Kumbuka, Mamlaka ya Bandari ni taasisi inayoongoza katika kuchangia pato la taifa. Ni taasisi ambayo ina mchango mkubwa sana katika swala zima la ajira, ajira za kudumu, ajira za muda mfupi, lakini vile vile ni taasisi ambayo inatoa mchango mkubwa sana katika taasisi nyingine kuweza kufanya kazi zake. Mizigo ama bidhaa zinazofanyia kazi katika sekta nyingine, sekta ya ujenzi, sekta ya uchukuzi, sekta ya mawasiliano, biashara za ndani, biashara za kitaifa, mambo yote haya yanategemea mchango wetu kuwawezesha malighafi zao, materials na vitu mbalimbali kuwafikia. Kwa hiyo nafasi yetu sisi kama bandari tunakuwa kama kiungo muhimu cha kuchagiza maendeleo ya sekta nyingine zote, bila kusahau kwamba taaluma ya masuala ya bandari, tunacho chuo chetu cha bandari ambacho kinatoa taaluma hiyo kwa ufanisi mkubwa, na pia wanaojifunza au wanaopata nafasi ya kupata masomo katika chuo kile wanapata advantage ya kupata kazi kwa urahisi sana. Kwa hiyo tuliwaleta wataalamu kutoka chuo cha bandari hapa, wametoa elimu kubwa kwa wananchi na hasa vijana waliohitimu kidato cha 4 na cha 6 waweze kuchangamkia fursa zilizopo kusoma katika chuo chetu ili waweze kuja kuwa watumishi katika sekta ya bandari ambayo inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo kimsingi tunachukua maonesho haya kama fursa ambayo tumefaidika sana. Tumekutana na wateja, tumekutana na wadau, tumekutana na wananchi kwa ujumla. Na kama nilivyosema, tumeichukua bandari kutoka kuwa ni chombo cha watu wachache na sasa tumeipeleka bandari kwa wananchi. Nitumie fursa hii kusema kwamba bandari ni lango la biashara kitaifa na kimataifa, lakini pia bandari ni uti wa mgongo wa maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania, baada ya maonesho haya watutembelee, kuna taratibu za kufuata, wanaweza wakatufikia, lakini pia tunawaahidi kwamba maonesho ya mwakani pamoja na ubora wa mwaka huu, maonesho ya mwakani yatakuwa bora zaidi. Kwa hiyo ninawakaribisha sana Mamlaka ya Bandari Tanzania.
Baada ya kutoka kwa meneja wa banda moja kwa moja hapa tumefika kwenye kitengo kingine ambacho hapa ni huduma kwa wateja. Moja kwa moja tumekutana na kaka hapa, ataenda kujitambulisha, lakini pia atatueleza naye kwa ufupi kabisa kwamba maonyesho ya 45 wananchi wameyapokeaje hasa.
Na naitwa Amos Bundala, ni atokea kitengo cha huduma kwa wateja. Nimekuwepo katika maonyesho haya ya Sabasaba kwa ajili ya kujaribu kuangalia mrejesho kutoka kwa wateja, najaribu kuwaeleza wateja kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo wanaweza kuzipata. Lakini zaidi tumetumia pia muda huo, fursa hiyo kuwaelezea kuhusiana na kuzinduliwa kwa kituo kipya cha huduma kwa wateja kinacho operate kwa saa 24, ambacho mteja akiwa na changamoto, maoni, mapendekezo, basi anapiga simu ya bure, halafu atasikilizwa na kuweza kutatuliwa changamoto yake. Kwa ajili ya wateja ningependa kuitaja pia namba hiyo, ili kama mteja ana changamoto yoyote basi aweze kuitaja, aweze kuipiga namba hiyo ambayo ni bure, inapatikana saa 24 siku 7 za wiki, 365 kwa mwaka. Namba hiyo ya huduma kwa mteja ambayo ni bure kwa mitandao yote ni 08 00 11 00 32. Nitarudia, namba ya bure kwa huduma za wateja kwa huduma za bandari kokote ulipo Tanzania ni hii ifuatayo: 08 00 11 00 32. Nawakaribisha sana muendelee kutumia huduma za bandari kwa matatizo yoyote, changamoto zozote, maoni, mapendekezo. Nawakaribisha kuweza kupiga simu hiyo muweze kuhudumiwa. Bandari tumejipanga kuwahudumia.
Moja kwa moja nimekuja kwenye kitengo kingine na moja kwa moja hapa, hii ni bandari ya Tanga. Nimekutana na dada ambaye atatupa mrejesho naye juu ya maboresho ya bandari hii ya Tanga. Ataenda kujitambulisha majina alafu atatuelezea sasa mrejesho mzima wa maboresho ya bandari ile ya Tanga. Habari yako dada?
Nzuri.
Pole na kazi. Kwa majina?
Nashukuru sana. Naitwa Rose Tandiko, ni afisa masoko wa bandari ya Tanga. Ushiriki wetu sisi kama wafanyakazi wa mamlaka ya bandari kwa bandari ya Tanga, lengo letu hasa kwa wanaokuja kuona maonyesho hayo ni kuonyesha maboresho yaliyofanywa na mamlaka ya usimamizi wa bandari katika bandari zake, hasa kwa bandari yetu ya Tanga. Sisi tulikuwa tunafahamisha wateja kwamba bandari ya Tanga kwa sasa imeboreshwa, sio bandari ya Tanga ile ambayo tulizoea miaka ya nyuma. Hapo awali kulikuwa na utendaji kazi katika stream au tunaita nangani. Meli inapaki kilomita karibu 2 na ndipo zile tishari zinaenda kuchukua mizigo kuleta kwenye quayside. Lakini kwa sasa bandari ya Tanga imeenda kuongezwa kina na imepelekea meli kusogea mita 100 kutoka gatini. Na huo ni mradi mkubwa ambao unaendelea bado katika bandari ya Tanga. Iko fezi mbili, hiyo ni fezi ya kwanza ya kuongeza kina na iko fezi ya pili ambako ni kuimarisha gati mbili ambazo zipo. Baada ya kukamilika kuimarisha hizo gati mbili, meli itaweza kufika gatini. Kwa maana hiyo tutakuwa hatuna tofauti na bandari nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kuwafahamisha wateja wetu ambao geographically tunawahudumia wateja wa kanda ya kaskazini pamoja na nchi za jirani kama Rwanda, Burundi, Kongo kwamba inapofika mwezi wa 6 tunategemea gati ya kwanza itakuwa imekamilika na meli zitakuwa zinafika kabisa gatini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana warudi nyumbani kumenoga.
Kama mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania hawajakuacha wewe Mtanzania au mwanafunzi ambaye unatamani kusomea masuala mazima ya bandari. Na hapa nimepokelewa na dada ambaye yeye yupo kwenye kitengo cha bandari, chuo cha bandari, naye ataenda kujitambulisha kwa majina yake, alafu pia atatueleza mrejesho wake sasa wa Tanzania wanafunzi wamepokeaje elimu hii au katika kitengo chao. Habari yako dada?
Salama, habari.
Salama. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Upendo Joseph Mtinangi, ni program officer wa Chuo cha Bandari. Chuo cha Bandari ni chuo ambacho kinamilikiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania na kinatumika kuandaa wataalamu kwa ajili ya kufanya kazi katika sekta nzima ya bandari. Chuo cha Bandari tunatoa kozi za muda mfupi, lakini pia tunatoa kozi za muda mrefu. Kozi za muda mfupi nyingi tumejikita hasa katika vyombo ambavyo tunashushia na kupakilia mizigo yetu kule bandarini. Lakini pia kwenye kozi za muda mfupi tuna kozi za professions ambazo ni watu ambao wako tayari makazini, tunakuja kuwaendeleza kwa kile kitu ambacho wanacho. Lakini pia tunapokea kozi, tunawatengenezea watu kozi kwa kutokana na mahitaji yao. Kwa kama ni taasisi, kama ni kampuni, wanakuja kwetu, wanatuomba, tunawatengenezea kozi zile ambazo zinaendana na mahitaji yao. Kwa upande mwingine, Chuo cha Bandari tunatoa kozi za certificate pamoja na diploma ambazo ni kozi za muda mrefu ambazo zinachukua mwaka mmoja kwa certificate na miaka 2 kwa diploma. Katika kozi za certificate na diploma tuna kozi 5, ambayo kozi ya kwanza kabisa ambayo tunaitoa pale Chuo cha Bandari ni kozi ya Shipping and Port Operation.
Hii inaandaa wataalamu kwa ajili ya shughuli zote za bandari za upakiaji zinazohusiana na upakiaji na ushushaji wa mizigo. Lakini pia tuna kozi ya pili ambayo ni kozi ya clearing and forwarding, pia tunaitoa chuo cha bandari kwa level ya certificate pamoja na level ya diploma. Lakini pia tuna program ya tatu ambayo ni ya usafirishaji, hii tunaita logistics and maritime transport, ambayo pia tunaitoa chuo cha bandari. Hawa ni wasafirishaji wa shughuli, wasafirishaji wa ndani ya wa maji. Lakini pia tuna program ya watu ambao tunatrain maengineer ambao wao wanatutengenezea facilities na equipment ambazo tunatumia kushushia na kupakilia mizigo pale zinapoharibika. Hii kozi inaitwa ni Port Facilities and Maintenance Management. Lakini pia tuna kozi ya mwisho, kozi ya Fire and Safety Management, na kozi zote hizi tunazitoa kwa level ya certificate pamoja na level ya diploma.
Na hapa hivi nimekutana na mtaalam au operator ambaye moja kwa moja ataenda kutuelezea sasa vile vifaa ambavyo vinafanya kazi mule bandari katika kupakua mizigo.
Bandari yetu Dar es Salaam, kama kawaida yetu, kazi zetu ni kuu ni mbili tu, kupakia na kupakua mizigo ya wateja wetu. Na katika upakuaji wa mizigo tuna meli za aina tofauti tofauti, meli ya container, meli ya magari na meli ya general cargo. Na passenger kuu, ingaje sio mara kwa mara ambazo zinakuja kwetu, ingaje zikija mara chache chache kwa ajili ya watalii, lakini hizo nako pia tunazihudumia kama zikitokea kufika. Kwa hiyo katika kazi yetu ndio kama ambavyo unaona hapa mbele yangu kuna mfano wa meli ya general cargo ambao imeleta mzigo wa ngano. Kwa hiyo kama hapo unapoona hapa, hizi ndo jinsi tunavyo operate, jinsi ya kupakua mzigo wetu. Hii mashine yetu inaitwa Gotward. Ni clean kama clean zingine, kama kwenye meli pale kuna ship clean, lakini hii tunaita shore clean kwa sababu iko nchi kavu. Kwa hiyo hapa operator wetu kama unavyoona anavyo operate hapo saizi, mteja wetu ameagiza mzigo wake, let's say Bwana Bakhresa au Mohamed Tablesi ameagiza mzigo wake na dokumenti zake, taratibu za dokumenti zimekamilika, amezikuja kuzikabidhisha kwetu. Kwa hiyo na sisi ndo tunapoanza kazi ya kumhudumia ili tumkabidhi mteja wetu mzigo wake ukiwa katika hali nzuri na usalama zaidi.
Hapa wana kamanda ambaye alikuwa anasimamia masuala mazima ya usalama ndani ya banda hili, lakini pia katika mazingira haya yote, kwa sababu wanasema huwezi ukalinda eneo lako tu bila kulinda maeneo ya majirani. Habari yako mko?
Habari yangu ni nzuri.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Maximiliano Gabriel Ndaiga.
Hali ya usalama katika maonyesho haya au pia katika banda lenu ulikuwaje? Labda
Hali ya usalama kwa kweli tuseme kwa mwaka huu ni kwa 100%, sababu vitengo vyote vya ulinzi vilikuwepo, kuzingatia jeshi, jeshi la kujenga taifa, jeshi la wananchi, polisi pamoja na walinzi ambao wa kampuni moja moja. Kwa mfano kama bandari na askari kama bandari ambao ni mimi hapa kwa mfano. Ukiingia Star Times unakutana na askari na maeneo mengine. Kwa hiyo ulinzi ulikuwa umeimarishwa kwa 100%. Sisi kama bandari, ulinzi wa bandarini umejipanga kwa 100%, tupo vizuri. Mfano, hakikisha mali ya mteja kuanzia anapoingia kuchukua mzigo wake mpaka anapotoka, unahakikisha mzigo wake upo salama na unafuata procedure kwamba taratibu zote za uingiaji. Kwa mfano mtu anaingia na gari kwa ajili ya kupakia mzigo wake, lazima hakikishe kwanza ameingia na anapotoka anatoka na nyaraka zinazoruhusu mzigo utoke. Kwa hiyo nyaraka zile tunazirekodi, tunabaki na kopi ambazo tunaingiza kwenye system ya kompyuta. Baada ya hapo, tukishajiridhisha kwamba mzigo wake upo salama na yeye mwenyewe ameridhika na mzigo wake, tunaompa go ahead, anaondoka.
tumetoka kuongea na kamanda na ametuhakikishia kabisa usalama wa mali zako, si tu hapa katika viwanja hivi vya maonyesho, lakini pia hata kule bandari pia wanakuhakikishia usalama wa mali zako mfanyabiashara. Hivyo zidi tu kushirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, kwa sababu wao ni kitovu cha uchumi wa taifa letu la Tanzania. Tunafunga leo hii, lakini pia tuna nafasi ya kujifunza. Wametoa nafasi, wametoa fursa ya wewe kama unatamani kujifunza mambo mbalimbali, fika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kabisa. Ulikuwa nami Kelvin Muhamba.